Francis, taifa hili changa kabisa miongoni mwa mataifa ya Afrika limefikia kwa kiasi gani malengo yaliyokuwa yamewasukuma kujitenga na Sudan ile ya kaskazini, ama tukiita Sudan ya Khartoum kule?
Kwa kweli Sudani ya Kusini haijafikia malengo ambayo kwayo taifa hilo liliundwa, kwa sababu bado kuna takribani wakimbizi wa ndani milioni 1.9 katika nchi ya Sudani ya Kusini, lakini hali ya usalama kwa miaka takribani 8 baada ya kupata uhuru imekuwa ni mbaya sana. Tunaelezwa kwamba takribani 3 ya 2 ya wananchi wote wanaishi katika umaskini mkubwa na wakihitaji msaada mkubwa sana. Lakini nchi hii ilipigania uhuru wake kwa miaka na miaka ili kuweza kuwa huru na kuweza kujiendesha kama taifa lililokuwa huru. Tunakumbuka wapigania uhuru kama kina John Garang Obamior na wengineo walipigana vikali sana kuhakikisha kwamba wanakuwa na taifa lao, kwa sababu waliamini kwamba rasilimali zao zilikuwa zikinyonywa na Sudani ambao ni Sudani ya sasa, eneo la kaskazini. Lakini rasilimali hizo zimekuwa ni rasilimali mfu kwa sababu mafuta hayawasaidii sasa kama inavyotakiwa nchi ya Sudani ya Kusini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hawajafanikiwa.
Kujitenga kwao ilikuwa ni takwa la wananchi ama wanasiasa?
Kujitenga kwa Sudani ya Kusini ilikuwa ni takwa la wananchi wenyewe, kwa sababu walipigana vita kwa takriban miaka 50 wakitaka wapate uhuru wao. Na tunakumbuka mwaka 2011 takriban wananchi milioni 3.8 walipiga kura kuunga mkono kujitenga kwa Sudani ya Kusini, huku wananchi wachache kabisa, tunazungumzia wananchi 16,000 tu ndio ambao walipiga kura kupinga kupatikana kwa uhuru wa Sudani ya Kusini. Hivyo basi utaona kwamba takriban wananchi asilimia 99.57 walikubali kupata uhuru au walikubali kujitenga na Sudani yenyewe. Kwa hiyo lilikuwa ni takwa la wananchi.
Kidiplomasia, Francis, wewe ni mtaalamu pia wa masuala haya ya diplomasia, inatazamikaje Sudan Kusini kisiasa, kiuchumi na kwa muhtasari hivi kidogo, hebu tupitishe hapo.
Kidiplomasia ni taifa ambalo limekumbwa na mgogoro mkubwa tangu ile Disemba 15 mwaka 2013 kulivyotokea mtafaruku mkubwa kati ya Dr. Riek Machar na Rais Salva Kiir. Kumekuwa na changamoto kubwa kwa sababu mara nyingi wasuluhishi wameingia katikati kuhakikisha kwamba wanatatua migogoro. Tuliona mapema mwaka huu hata kanisa liliingilia kati likawakaribisha Vatican makao makuu kuongea nao ili kuwapa kutoa ule ushawishi wa kuweza kuleta pande zote mbili kwa pamoja. Hali ya Sudani ya Kusini kidiplomasia ni hali mbaya sana, na kwa sababu hakuna maushirikiano kati ya viongozi wakubwa wawili wa makundi mawili, yani kiongozi ambaye anatajwa kama kiongozi wa waasi Dr. Riek Machar ambaye kwa kipindi kirefu alikuwa amekaa nje ya nchi ya Sudani ya Kusini na rais wa Sudani ya Kusini Salva Kiir. Kwa hiyo nafikiri kwamba kiuchumi pia imekuwa ni hali mbaya zaidi, kwa sababu kama nilivyoeleza katika swali la kwanza ni kwamba nchi hiyo ina shida kubwa sana. Kuna wakimbizi wengi wa ndani, kuna hali mbaya ya chakula, hakuna chakula cha kutosha, lakini ni nchi ambayo pia ipo katika hali mbaya sana hata kiusalama kiufupi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Sudani ya Kusini ina safari ndefu kidiplomasia, kiuchumi.
Sawa, tunakushukuru sana Francis Daudi kuzungumza nasi tukiangazia haya ya uhuru wa Sudan Kusini.